Kwenye kipindi uliopita, tunapoendelea na kipindi cha kuhesabiwa haki kwa imani, tuliona ya kwamba sisi wanadamu ambao tumeanguka kwenye dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tumechafuliwa na dhambi, na kwa hivyo matendo yetu yote ya haki ni kama matambara machafu mbele za Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo tuliona kwamba wakati ambapo tunajaribu kufanya bidii ili tumfanyie Mungu kazi ama tufanye kazi njema, tunapata ya kwamba badala ya kufanya kazi njema tunafanya kazi chafu, kwa sababu sisi tumezaliwa katika dhambi, na kwa hivyo chochote ambacho tunafanya ni inatokana na dhambi. Kwa hivyo tukaona kwamba njia pekee ambayo tunaweza kuhesabiwa haki sio kwa sababu ya matendo yetu, bali ni kwa sababu ya tendo ambaye Yesu Kristo ametutendea. Kwa hivyo ndio sababu tunahesabiwa haki kwa imani. Sasa leo tunaenda kuona mtu mmoja ambaye anaonyeshwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, alikuwa mtu wa kujitumainia. Alikuwa mtu ambaye alitegemea matendo yake, alikuwa mtu ambaye alifanya bidii, na alikuwa anafanya bidii yote akiwa anafikiria kwamba anafanyia Mungu bidii. Sasa tunaenda kuangalia sehemu yake mbili. Sehemu ya kwanza akiwa anajitegemea, na sehemu ya pili alikuwa anamtegemea Yesu Kristo. Na huyo mtu ambaye tunamzungumzia ni Paulo. Paulo kabla hajakutana na Yesu alikuwa mojawapo wa viongozi wa ile kikundi ya Kiyahudi ama ile dhehebu ya Kiyahudi, na kwamba alikuwa amepewa jukumu la kufanya kazi ya Mungu kwenye ile dhehebu, na alifanya kwa bidii kiasi ya kwamba alikuwa anatesa waumini ama wale ambao walikuwa wamemwamini Yesu Kristo. Lakini tunaona ya kwamba wakati alipokutana na Yesu mambo ikabadilika. Kwa hivyo Paulo kabla hajakutana na Yesu alikuwa mtu wa kutoamini, alikuwa mtu wa mwilini, alikuwa mtu amejawa na ubinafsi, na alikuwa anafanya mambo akifikiria kwamba anafanyia Mungu kazi. Sasa tusikie kutoka kwake jinsi alivyokuwa kabla na baadaye. Tunapata kwenye kitabu cha Wafilipi 3, tutaanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Kwa hivyo Paulo anapozungumza kuhusu kutumainia mwili, anazungumzia kwamba wale wanaotaka kutumainia mwili ili wapate haki. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye angetaka kutafuta haki kupitia ama kwa kutumainia mwili, yeye anasema ya kwamba yeye alikuwa ni zaidi, yaani alikuwa amefikia ile kiwango ya kusemekana ya kwamba alikuwa na bidii ya kutafuta haki inayopatikana kwa matendo ya mwanadamu ama kazi ya mwili. Mstari wa 5 inasema, nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa hivyo tunaona alikuwa ametimiza mambo yote iliyokuwa inahusu Myahudi, kwa sababu Myahudi alikuwa ni mtu anatakikana kwamba hawe ametii sheria zote za Mungu, zile utaratibu zote ambazo zilikuwa zimewekwa ili ya kwamba awe Myahudi kamili na awe mtu wa Mungu kamili, kwa sababu Myahudi ni inawakilisha watu wa Mungu ama mtu wa Mungu. Sasa Alikuwa ametimiza sheria na alikuwa ametimiza sheria zote zile ambazo Myahudi alikuwa anatakikana kwamba ashike. Mstari wa 6 inasema, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria si kuwa na hatia. Kwa hivyo ile juhudi ambaye Paulo alikuwa nayo kabla hajakutana na Yesu Kristo, tunaambiwa ya kwamba alikuwa na juhudi kiasi ya kwamba aliudhi kanisa ama wale waliokuwa wamemwamini Yesu alikuwa anaiudhi. Na kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria si kuwa na hatia. Kwa hivyo Paulo angepimwa na sheria, sheria kwa njia ya kimwili, sheria kama vile mwanadamu anashika, yeye anasema hakuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Hiyo ni mstari wa 7 akisema, sasa kwa mambo hayo yote ambayo ameyataja hapo nyuma, haki inayopatikana kwa njia ya kimwili, haki inayopatikana kwa sheria, haki inayopatikana kwa kutunza sheria na utaratibu zote ambazo Waisraeli walipewa, anasema kwamba hayo yote alikuwa ameshika kwa bidii na bila hatia. Lakini sasa unapokuja mstari wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 8, naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mafi ili nipate Kristo.